Hello Tanzania, kama kawaida tunaendelea kupata update mbalimbali kupitia Jaxflix TV kama kawaida, na siku ya leo tupo katika moja kati ya gym kali kabisa kwa kocha mkali Mr. Sound, ambapo hapa tumetembelea kujua mambo mengi kupitia akaunti zao ambazo tumekuwa tukiona mambo mengi yakipromotiwa kule kupitia Heroes Boxing Academy. Niko na kocha mwenyewe ndani ya gym ambaye ndio kiongozi mkuu, tukitaka kujua mawili matatu kwamba kazi zao zinafanyika namna gani. Kocha, mambo ni aje?
Mambo poa.
Shwari.
Niko shwari.
Shikamoo father.
Marhaba.
Na ukubali sana.
Sawa.
Nimekuwa nikiona vitu vikali ambavyo anafanya kupitia Heroes Boxing Academy ambayo imekuwa ikiintroduce mabondia tofauti tofauti. Labda ilikuwa kuwaje mpaka ikawa Heroes Academy?
Oh, sawa. Heroes Academy imekuwa baada ya kukaa kikao na baadhi ya cabinet, yani watu ambao wenye fikiri, tukaona tutengeneze jambo la pamoja ambalo kupitia kwenye michezo ya ngumi ili wanufaishe vijana na vile vile iwanufaishe hata watu kama sisi watu wazima, kwa sababu ngumi ni biashara. Ukiacha ile kufanya tu kwa unafanya tu kama nani, kama mchezo wa kawaida.
Yes, nimeona vijana wengi sana ambao wametambulisha kwa Heroes Academy kupitia akaunti zenu, lakini pia nimeona kuna brand mpya ambayo imedondoka na iona kabisa imekuja kufanya Heroes Academy au gym yako kuonekana ni kubwa zaidi kwenye kile unachokifanya. Nimeona ujio wa Bad Boy. Ni vipi mpaka huyo brother ameweza kusaini katika gym yako?
Kwanza kabisa tunatanguliza upendo. Bad Boy ni kijana ambaye kwanza ni mwelewa, alafu pili ana upendo na huwa anapenda kitu kizuri. Mara nyingi unamuona jinsi alivyo rangi yake, basi huwa ndivyo hata roho yake iko vile. Kwa hiyo baada ya Bad Boy kuja kwangu kwenye gym yangu hapa, akiona ninafanya mazoezi na vijana, basi alivutiwa kwa sababu yeye mwenyewe tayari ni bondia tangu zamani kabla hajaingia kwenye kazi zake zingine za kuwa kinyozi. Kwa hiyo moja kwa moja alikuja kufanya mazoezi kwangu, na mimi nikaona kabisa yule ni talent. Basi nikaamua nikamuelezea jambo langu, lakini kwa sababu ya roho yake nzuri hakupinga, kwa sababu nilimwambia Bad Boy, wewe ni bondia mzuri tu, ila umeacha ubondia. Lakini si kweli kwa ulimwengu sasa hivi, kwa sababu ngumi ni biashara na ngumi ni hela. Hebu jaribu kama unarudi kwenye ngumi, unalionaje hilo? Bad Boy akubisha, akasema kweli umeona ile talent? Nikamwambia nimeona talent sababu nakujua muda mrefu, kwa hiyo unaona mimi nataka nikurudishe kwenye ngumi. Basi yeye alikubali, na baada ya kukubali basi tukawa tumeanza mazoezi kidogo kidogo. Nilijua tu kama anani ignore, lakini kumbe sivyo hivyo, yuko sahihi na yuko kabisa exactly anataka kufanya hilo jambo. Kwa hiyo nimeamua na mimi kujitoa kama kocha, nikatoa uwezo wangu na nimkabidhi uwezo wangu, tuangalie mbele itakuwaje.
Yes. Kocha Sound, wewe ni kocha mkongwe ambao tumekuona toka enzi ukiwa kwenye mapambano ya ngumi, kipindi ambacho sisi bado wadogo kabisa, bado watoto niseme. Nimekuona kwenye pambano lako la mwisho, ilikuwa mwaka gani?
Mimi nimeanza ngumi 1982 nikiwa nimemaliza darasa la saba nikiwa na miaka 18. Unajua zamani enzi ya Nyerere tunaanza darasa la kwanza miaka 10. Kwa hiyo ilipofika miaka 82, mimi 81 nimemaliza darasa la saba, baba alinizuia kucheza michezo hiyo, lakini 82 kwa sababu nilikuwa tayari nishaingia mtaani, nikaingia kwenye ngumi. Lakini kipindi cha nyuma ngumi zilikuwa sio professional, ilikuwa ndio inaanzishwa, afu ilikuwa bado na kona kona nyingi, lakini tulikuwa tunacheza amateur. Ngumi za amateur ni ngumi za serikali. Kwa hiyo mimi nilibahatika, nilipata kuajiriwa pale bandari kwa sababu ya ngumi tu. Yaani nikifika nacheza ngumi tu, sibebi kalai wala sifanyi nini. Ndio ndivyo naona ngumi ina thamani kubwa sana. Napokea mishahara kupitia kwenye ngumi. Kwa hiyo nilipigana amateur mpaka mwaka game yangu ya mwisho kabisa nimecheza 96. Mlelo gerezani, nikamaliza kucheza 96. Maisha yakabadilika, yakaja maisha mengine ya kibiashara zaidi.
Na ulikuwa unakipiga na nani kipindi hicho?
Sasa nimepigana na mabondia wengi sana, kina David Yomba Yomba nimepigana nao, kina Stanley Mabes, Yani wengi mabondia wa zamani wengi ambao sasa hivi hata mtu kimtajia mwingine hawajui, sababu umri wetu, unajua miaka 60, mimi sasa hivi na 57. Kwa hiyo kama 57 kuongea na mtu mwenye miaka 30 ataona wewe muongo na mdanganya.
Kwa namna ambavyo nakuona kocha na jinsi ambavyo umepita kwenye anga mbalimbali za mchezo wa ngumi, ningependa kukuona, ningetamani kukuona ukiwa kwenye safu ya watu fulani ambao wanafanya vitu vikubwa katika tasnia hiyo, lakini wewe ni mtu ambao uko kimya kabisa, hujihusishi sana, hatukuoni kule kwenye watu ambao wanatamba zaidi. Kwa nini?
Okay, ile ni mitambo. Unajua mtu maisha hayataki vile, maisha hayataki act. Mimi nimezaliwa 965 Dar es Salaam. Wakati nazaliwa Dar es Salaam na kuwa ndaka miaka 10 Dar es Salaam ina ghorofa 2. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo mimi sio mgeni wa maisha, sio mgeni wa vitu. Hebu angalia boni hii, lakini siongei ongei. Mimi nataka watu waone nini ninachokifanya. Sio niongee tu mimi fulani, mimi fulani, mimi fulani. Ile ni huruka tu za mtu. Mimi naweza kwenda kwenye ngumi nikakaa kiti cha nyuma kabisa. Mapambano yote nakwenda kuangalia. Lakini nakaa nyuma kabisa, sikai mbele kuuza sura wala nini. Niko hivyo.
Tumekuwa tukiona jinsi gani ambavyo mchezo wa ngumi umekuwa ni mchezo ambao unafaidisha watu wengi sana, lakini kunako makocha wa Tanzania huwa ni watu ambao wanabaki na vilio tu pale ambapo mapromota wanakuwa wamewachukua wachezaji na kwenda kupiga pesa. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Hilo swala ni kwa swala gumu sana, yani swala kwa Tanzania ni sugu. Lakini kutokana na mpangilio wenyewe wa makocha wa Tanzania walikuwa hawajaelewa nini wanachokifanya. Wale mapromota walikuwa wanaelewa nini wanachokifanya. Ndio maana wewe unafungua gym, unafundisha watu, hauna agreement nao, hauna mikataba nao, hauna entertainment, yani matangazo. Kwa hiyo yule promoter anakuona wewe kama unapoteza muda tu. Yeye akija anaangalia jogoo gani hapa anawika, anamchukua jogoo anaondoka naye na kupiga hela, basi wewe unabaki unayumba yumba. Lakini kwa kupitia kwangu mimi nilivyojipanga tofauti na itavyokuwa. Promoter atakapokuja kwangu mimi itabidi ajipange sana, kwa sababu mimi nitakuwa naelewa nini cha kufanya.
Yes, nimeona watu ambao wamekuja kama masiara tu wameibuka na kuwa watu wakubwa sana. Nikizungumzia kwenye upambanaji wa ngumi, wapo watu kama wakina Mwakinyo, lakini kwenye upande pia wa marefari tumeona kama wakina Pendo Kaseba ambao wamefanya vitu vizuri vikubwa. Tunaona wewe unawaandaa kuwa mabondia wa namna gani vijana wako?
Na ndio maana nimeingia kwenye ngumi, kwa sababu baada ya kuona ngumi tayari zina watu kama hao, watu ambao waelewa na wako tayari, wana utayari kwenye ngumi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na bora niingie kwenye ngumi. Kwa hiyo mimi nimeingia kwenye ngumi moja kwa moja kwenye professional, yani ngumi ya biashara, ngumi ya hela, sababu sikuingia kwenye ngumi na kupoteza muda. Kwa hiyo mimi niko mtu wa aina hiyo.
Mipango yenu na mikakati ni ipi hasa kwa hiyo Heroes Academy na kwa wale vijana ambao wamekuwa wakivutiwa na kujiunga na wewe kuhakikisha kwamba mazoezi yanafanyika vizuri?
Mikakati yetu ni kuendeleza vijana kwanza, wale ambao watoto ambao walikuwa hawajui wataenda kufanya mazoezi wapi, wajue kama sasa tutaenda kwa kocha Sound, tutaenda kufanya mazoezi ya ngumi, lakini kwa malengo, sio ufanye mazoezi ya ngumi wewe ndio ukakabe watu mtaani. Utapokuja hapa nitakusajili, nitataka taarifa muhimu za serikali ziwe sawa, nitawapokea watoto na kuwafundisha, na si kwa ugumu zaidi. Aje tu kama na uwezo aje afanye mazoezi. Ndio malengo yangu makubwa hayo. Ila tu kubwa zaidi katika wale ambao tayari naona sasa wametimia kufanya jambo la kupata maslahi, basi nitawaingiza kwenye maslahi, kwenye mikataba ya mapromota na kila kitu.
Nimeona pale una mabondia wengine ambao wametoka sehemu tofauti tofauti wamepigana mapambano mengi. Tuna mabondia tumeona kwa mapambano ndani na nje ya Tanzania, lakini bado wamevutiwa wakaona hapa Tanzania waungane na Kocha Sound kwa sababu wana kitu kikubwa. Wewe unawachukuliaje vijana hao, yaani thamani yao kufikia hatua hiyo na kuja kujiunga na wewe, wewe unajiona ni wa namna gani?
Mimi kwanza nawapa thamani kubwa sana wa utambuzi wa ubongo wao, kama kweli wameona kuna kocha Sound, twende tukajoini nao tufanye naye kazi. Wameenda sehemu salama sana, wameingia sehemu salama, na nawatakia heri sana, ubongo wao uendelee kufikiria hilo, kwa sababu mimi ni kocha ambaye sina majivuno na sihitaji kutenganisha watu.
Kwa hiyo hapo alipofika nitawabadilisha kwenye utaratibu tu ule wa urahisi rahisi, kuwaweka kwenye utaratibu wa ghali, waonekane kabisa na wao ni mabondia international.
Chama cha ngumi Tanzania naona kinapambana sana kuhakikisha mchezo wa ngumi unakwenda juu zaidi, lakini pia hata makampuni mbalimbali yamekuwa yakijitokeza kwa ajili ya kuinvesti katika masuala hayo, kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Ninyi kama makocha, chama chenu kina mkakati gani kuhakikisha kwamba makocha wanapata maslahi sawa sawa na kile ambacho wanakifanya kwa mabondia wao?
Okay, kwa sababu sasa hivi kuna chama cha makocha Tanzania ambacho kimeanzishwa hivi karibuni na kina viongozi madhubuti sana ambao walishacheza ngumi. Kwa hiyo wanajua ngumi nini, ngumi inaumiza, ngumi inauma. Ninaamini kabisa wale watafanya vitu sahihi. Lengo letu kubwa sisi tufanye biashara, tufanye kazi na mabondia wetu na tugawane asilimia percent, bondia apate cha kwake cha kufanya maisha yaende na kocha apate cha kwake ambayo maisha yaende. Kwa hiyo pale kuna mikataba ipo kati ya bondia na kocha, asilimia zipo.
Okay, narudi kwa Bad Boy. Nadhani nimefanya kitu kikubwa na nimeona, nimefuatilia mambo yake na jinsi alivyojielezea juu ya mkakati wenu. Unawaambia nini mapromota wa Tanzania ambao wanakutazameni usiku na mchana kuhusiana na huyu kijana wako ambaye umemleta mwenye brand yake tayari? Nadhani Bongo Movie wote wanatamani kuona kile ambacho mnakifanya, sababu ni jamaa mwenye brand yake kubwa sana. Unawaambia nini mapromota sasa juu ya vijana wako ambao unawaandaa?
Kwanza tukirudi kwa upande wa Bad Boy. Bad Boy tayari ni professional. Ukiondoa boxing tayari ni professional kwa sababu yuko kwenye entertainment kubwa ya sanaa. Sababu hata ngumi iko ndani ya sanaa, lakini tumegawana michezo. Kuna michezo kutoka jasho na michezo kuvaa suti. Kwa hiyo yeye kaamua kutoka kwenye suti kuingia kwenye jasho. Kwa hiyo mimi namwambia mapromota, jasho la mtu alipotei bure na wala halina kona kona. Dogo yeye ameamua kuingia kwenye ngumi, na sina haraka naye sana, nataka nimtengeneze akae vizuri, nataka nionyeshe mfano katika weight zao. Najua kabisa weight hizi ziko chache sana Tanzania. Kwa hiyo hii weight nataka siku itapanda kwenye ringi ifanye vitu vya hatari sana, wajue kabisa huyu Bad Boy alipita kwa kocha Sound na kweli waliamua kufanya hilo jambo. Kwa hiyo mapromota wakae mkao wa kula, watakapohitaji na wapa, kwa sababu ndio mchezo wetu wa ngumi. Siwezi kumbania. Kwa nini mbania wakati kaingia kwenye ngumi?
Wakubwa zetu hawa Azam Media ambao wamekuwa wakipromote vitasa na nini, unawakaribisha kwa ajili ya kuja kuona kile ambacho unakifanya mazoezini,
Kwanza kabla ya kusema yote, naweza nikasema kwanza nawashukuru sana Azam, wamefanya entertain kubwa ya kufanya sisi mabondia tuonekane watu wa aina fulani. Nawashukuru sana hilo, naishukuru Azam kwa hilo, na ninawakaribisha kwa mikono miwili siku ambayo wanaweza kasema leo tunataka twende kwenye Heroes Boxing Academy tukapate mawili matatu kupitia kwa mabondia mpaka kwa kocha wao. Nawakaribisha sana.
na mabondia wengine ambao wameupiga mwingi zaidi pia unawakaribisha.
Ndio ndivyo ilivyo, kwa sababu ngumi ni familia. Kama ngumi familia, hatuhitaji kutengana. Mimi leo akija Twaha Kiduku hapa, akija Dullah Mbabe, akija wale yani mabondia wale legendary wale, yani nitajisikia raha sana siku hiyo. Yani hata kama kuna pilau napika pilau wale, kwa sababu najua kabisa mimi amenithamini.
Kocha Sound anawapa thamani wale ambao wameweza kupiga mwingi, wakina Dullah Mbabe, wakina Twaha Kiduku, ikiwepo na bwana mkubwa Mwakinyo na wengine wengi ambao anawakubali kuweza kutembelea gym yake hapa kuja kuwaona Heroes Academy, lakini pia anawaarifu kwamba anategemea kitu kikubwa kutoka kwa vijana wake ambao anawaandaa kwa hali na mali. Kocha, anaongea na bwana Mkamba bin.